Naam, mzee wa data Moussa Balla Conte anahusishwa na klabu ya Simba. Je, tutarajie Simba ipi yenye Balla Conte ndani? Na endapo wakamkosa, tofauti na tetesi zinavyoeleza, itakuwaje?
Moussa Balla Conte kama akitoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kuna mambo mengi mazuri ambayo yanatarajiwa kutoka kwake, kwa sababu Moussa Balla Conte ni mchezaji wa kimataifa kutoka Guinea. Amezaliwa Aprili 15 mwaka 2004. Kwa hiyo kwa lugha nyingine umri wake kwa sasa ni miaka 21. Sasa klabu, mchezaji mwenye umri wa miaka 21 akiwa na kiwango bora, chap kwa haraka mnasema wanamchangamkia kwa sababu sio tu uwezo wake uwanjani ambao watatamani kunufaika nao, lakini vile vile mchezaji wa miaka 21 manake unaweza kumtumia kwa misimu kadhaa, halafu kafanya biashara mkaingiza fedha nzuri endapo atadumisha kiwango na ataendelea kuwa na utimamu wa kimwili. Maana kwa wachezaji majeraha huwa ni adui mkubwa kwao katika kuhatarisha fani yao hii, karia yao. Sasa Moussa Balla Conte kwa umri wake miaka 21, lakini ana ziada. Guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, urefu futi 6 na inchi 1. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye ile tunasema umbile mnara, anakuwa yeye yuko vizuri, towering presence katika eneo la kati, maana yeye ni kiungo wa ukabaji. Kwa lugha nyingine, kama Simba wanampata, maana yake moja kwa moja anakwenda kuchukua nafasi iliyoachwa na Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye kufikia Juni 30 alikuwa amemalizana na Simba na tayari washampa thank you, hayumo. Fabrice Luamba Ngoma amezaliwa mwaka 1994. Kwa hiyo umri wake yeye ni miaka 31. Sasa ameondoka. Akiingia Moussa Balla Conte, maana yake Moussa Balla Conte kwa umri wake miaka 21 ana umri wa faida kwamba ni kijana zaidi wa miaka 10. Ndiyo, kwa sababu 21 kwa miaka 31. Lakini uzuri tu ni kwamba Moussa Balla Conte pamoja na umri huu, kwenye michuano ya kombe la shirikisho hivi karibuni, timu aliyokuwa akichezea Satisfaction ya kule Tunisia, ambayo ilikuwa kundi moja na Simba katika kundi la A, yeye alikuwa ni miongoni mwa wale walioiwezesha ikawa imefika hatua ya makundi wakiwa na Simba kama vilivyotoka kueleza, Bravo Shidimakis, Ses Constantine. Yeye alikuwa ni miongoni mwa walioonyesha kiwango kizuri, ingawa timu yake haikusonga mbele. Sasa Moussa Balla Conte miongoni mwa sifa zake ni pamoja na uwezo mkubwa wa kubaki na mali akiwa nayo, akiwa anajaribu kudribble mipira, kukota mipira, ingawa yeye ni kiungo wa ukabaji, ni ngumu kumnyang'anya. Ndio maana kwenye kombe la shirikisho, kwenye hatua ya makundi nilitoka kuelezea, kwenye mechi sita za hatua ya makundi kacheza zote sita, ambao hapo ni sifa nyingine, ushiriki wa 100%, dakika alizocheza 531. Kwa lugha nyingine amemisi dakika 9 tu, kwa sababu mechi sita ni dakika 540. Sasa amedribble mipira mara 4 kwenye hizi mechi sita za kombe la shirikisho hatua ya makundi. Hakuna aliyemnyang'anya mpira wakati anadribble mipira. Amefanikiwa kwa 100% Pale anapojaribu kukota mipira inakuwa ngumu kumnyang'anya. Lakini vile vile kwenye kutekeleza majukumu ya kiushambuliaji, ingawa yeye ni kiungo wa ulinzi katika kikosi cha Satisfaction chini ya kocha Olivier Perrin, alikuwa akitumika kama kiungo ukabaji akilinda ukuta wao watu wanne, kwa sababu mfumo wao ulikuwa baada ya golikipa kuna walinzi wanne, kiungo mmoja wa ulinzi, alafu kuna viungo wanne ushambuliaji, alafu kuna mshambuliaji kinara mmoja akina Haji Hasem kule mbele. Yeye katika eneo lake akitekeleza jukumu la kushambulia pindi Simba anapokwenda kushambulia, alipiga mashuti matano, moja limelenga shabaha. Lakini kwa sababu nafasi yake haimpi nafasi sana ya kwenda mbele, yeye mara nyingi cheza yake ni karibu na eneo la kati ya mstari wa uwanja, akiungana na walinzi wao katika kuhakikisha hawakumbani na mashambulizi ya kujibu counter attacks na kuwaletea madhara, lakini vile vile akihusika katika kusupply mipira, kuigawa mipira kutoka eneo la kati. Kwenye jukumu la kiulinzi amefanya zile tunasema defensive actions kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu kwenye mechi hizi sita amefanya tackling, kuingia uvunguni mwa wapinzani kuchukua mpira bila kusababisha madhara mara 16, kafanya interceptions mara 6, kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana au wanajaribu kudribble au wanajaribu kutuliza baada ya kupasiwa, amefanya mara 6 kwa mafanikio. Ameclear mipira, kuiosha, kuiondoa katika eneo hatarishi mara 6. Lakini huyu Moussa Balla Conte mipira ya juu kwenye kombe la shirikisho kapigania 15, kafanikiwa 11, mipira ambayo ni 73% ya ufanisi, urefu wake futi 6 na inchi 1, Unampa nguvu hiyo ya mafanikio. Lakini mipira ya chini amepigania mipira 58 kafanikiwa 28, ambayo ni ufanisi wa asilimia 49. Panapostahili yeye katika eneo lake huwa hakuna kuremba. Panapostahili anacheza follow za kimbinu ili lango lao liwe salama, ili ukuta wake usifikiwe fikiwe. Amecheza follow 15, yeye kachezewa follow 8. Sasa Simba wakiwa naye, maana yake inazidi kuwaimarisha katika kuwafanya wapinzani wasipate fursa ya kutosha kwenda kuwashambulia. Kwa kukumbushia Stan na watazamaji wako, Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ndiyo timu iliyofikiwa mara chache, ingawa ndiyo timu ya pili kuruhusu mabao machache. Walioruhusu mabao machache zaidi ni mabingwa Yanga ambao waliruhusu mabao 10 wakifunga mabao 83. Simba ilifunga mabao 69 lakini iliruhusu mabao 13 na kuwa ndio timu ya pili kuruhusu mabao machache. Lakini kwenye kufikiwa, Yanga walioruhusu mabao machache walifikiwa na kupigiwa mashuti ya kulenga shabaha 37. Kuruhusu kwa mabao 10 manake magolikipa kina Djigui Diarra wa Yanga walicheza save 27. Simba waliruhusu mashuti ya kupigiwa kulenga shabaha 30 tu. Mabao yakawa 13, manake saves zilichezwa 17 na makipa. Nimekutajia mfano huu kukuonyesha namna gani ambavyo Simba ni imara sana katika kuzuia wapinzani wasipate fursa ya kupiga mashuti kulenga shabaha. Kwenye uimara wao huu wakimpata Moussa Balla Conte, manake anazidi kuongeza uimara huo, kwa sababu wakiwa na mara nyingi eneo la kati katika mfumo wa 4-2-3-1 anacheza Fabrice Luamba Ngoma, alikuwa anacheza Yusuf Kagoma mara nyingi kwenye mechi zao. Kuna baadhi ya mechi walikuwa wanafikiwa, walifanya kazi kubwa walinzi wao wanne hawa, hasa walinzi wa kati Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, kuhakikisha lango lao halifikiwi vya kutosha. Kwa hiyo hawa walinzi kwa mfano walifanya kazi kubwa kufanya wapigiwe mashuti 30 tu. Tunapoona wamepigiwa mashuti machache, ndio timu iliyopigiwa mashuti machache kuliko zote katika ligi kuu kama nilivyotoka kueleza. Sio tu kwa sababu labda wapinzani walikuwa hawaji na mpira, la hasha. Wakati mwingine wanafanikiwa, lakini mashambulizi yao yanaishia kwa mabeki wa kati. Kwa lugha nyingine, eneo la kati wakati mwingine lilikuwa linapitwa, kwa sababu eneo la kati hapa nazungumzia Yusuf Kagoma na pacha wake kiuchezaji kwenye msimu huu ndani ya kikosi cha Simba, Fabrice Luamba Ngoma. Wakizidiwa, kazi ya ziada inafanyika na walinzi wao wakati na kipa wao. Walifanya kazi kubwa sana Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma wakiungana na mabeki wa kati, lakini pale walipozidiwa tutagundua kwamba mabeki wa kati walifanya kazi kubwa kama ifuatavyo. Che Malone Fondoh katika Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 26, lakini defensive actions, matukio ya kiulinzi alicheza 140 Stan na watazamaji wako, kuhakikisha wapinzani wanakuwa wameshawapita pale viungo wao, lakini yeye akishirikiana na wenzake Che Malone Fondoh wanapambana na shambulizi husika ili wasifikiwe. Ndio maana amefanya defensive actions, matukio ya kiulinzi mara zote hizo 140, ambazo kwa kuwafafanulia watazamaji wako, matukio ya kiulinzi ni pamoja na tackling, ni pamoja na interceptions, ni pamoja na clearances, ni pamoja na block, lakini kucheza mipira ya juu, mipira ya chini, ndio maana jumla ilikuwa 140. Kwa mfano mipira ya juu, huyu Che Malone Fondoh alicheza mipira 59, interceptions 38. Yote hii ni mfano wa namna ambavyo aliwajibika mno kuhakikisha wanakuwa salama. Kwa hiyo wakati tunaisifu Simba kupigiwa mashuti machache, kumbe mabeki wao wakati kuna wakati walilazimika kufanya kazi ya ziada kama hii inayoelezea matukio ya kiulinzi ya Che Malone Fondoh. Nikutajia mfano mwingine, Chamou Karaboue. Huyu Che Malone Fondoh alicheza mechi 26, nimekwambia, dakika 2141. Defensive action ndio hizo 140. Chamou Karaboue hakucheza mechi nyingi kama Che Malone Fondoh. Alicheza mechi 19, dakika 1449, lakini akafanya defensive actions 69 katika mechi 19 tu. Baadhi ya matukio haya ya kiulinzi aliyofanya ni pamoja na kucheza mipira ya juu 27, ni pamoja na interceptions 22. Kwa hiyo walifanya kazi ya ziada. Hapa sijakutajia Abdulrazak Hamza. Sasa ukimpata Moussa Balla Conte, maana yake anakuja kuwapunguzia mzigo hawa mabeki wao wakati. Wakipunguziwa mzigo maana yake ni nini? Wanatekeleza vyema jukumu la kuanzisha mashambulizi ya timu, kwa sababu aina uchezaji wa kikosi cha kocha Fadlu Davids Simba, ujenzi wa mashambulizi unaanzia kwa golikipa wao Musa Kamara ambaye ni mzuri kucheza mpira kwa miguu, footwork yuko vizuri.
Lakini mabeki wake wakati Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue, yeyote alikuwa akicheza hapa ndio anaanzisha mipira kuipeleka kwenye eneo la progression, kuipitisha katikati kwa kina Kagoma, kwa kina Ngoma, ili kwenda kwenye eneo la ubunifu kwa kina Jasha Aua, kwenda kwa kina Elie Mpanzu Kibisawala, kwenda kwa Kibu Dennis Prosper au Ladack Chasambi, hatimaye kufika kwenye eneo la finishing ambako tunamkuta Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala. Sasa wakiwa wanatekeleza vyema hawa viungo wao ambao Moussa Balla Conte yupo, kama Simba watamnasa, maana yake hao mabeki wao wakati watakuwa na concentrate, wanazingatia zaidi jukumu la ujenzi wa mashambulizi ambao ni faida kwa Simba. Lakini kama anakosekana, wewe umeeleza hapo, akikosekana inaweza ikawa pigo la kisaikolojia, kwa sababu kwa muda mrefu Simba amekuwa akihusishwa na Balla Conte kabla hata timu nyingine ikiwemo watani zao wa jadi Yanga ambao nao wanatajwa kuhusishwa na Moussa Balla Conte. Inaelezwa kwamba kocha Fadlu Davids, na hii ni kwa mujibu wa Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma ya Simba, kwamba kocha Fadlu Davids kwenye ripoti yake kwa management ya Simba, kwa uongozi, eneo la kiungo ambalo nafasi yake imeachwa na Fabrice Luamba Ngoma, kwa mujibu wa Ahmed Ali, alichoomba uongozi umpatie mchezaji ambaye miongoni mwa sifa zake ni kuwa ni kiungo wa shoka, miongoni mwa sifa zake ni kuwa na uwezo anapokuwa na mpira basi aweze kuwezesha timu imove iende katika eneo la pili la uwanja kwenye mashambulizi. Kwa lugha nyingine, awe na uwezo wa kudribble mipira, awe mpambanaji haswa. Sasa sifa hizi alizoeleza Ahmed Ali zinafiti moja kwa moja kwa Moussa Balla Conte. Kwa hiyo anapohusishwa na Simba, unaona dhahiri kwamba inaendana na kile ambacho kocha Fadlu Davids amenukuliwa juu ya sifa alizozitaka na msemaji wao Ahmed Ali. Kwa lugha nyingine, wakimkosa itakuwa pigo la kisaikolojia, kwa sababu matarajio ya benchi la ufundi ni kupata mchezaji wa aina yake. Isipokuwa tustana watazamaji wako, hakuna mahala Simba wamekaririwa rasmi wakisema wanamsajili Musa Conte, na wala Musa Conte hakuna mahala amekaririwa akisema yeye ni Simba. Kwa hiyo hapa ni assumptions, ni mafikirio tu kwamba hizi tetesi zinazoendelea kama ndivyo alafu akakosekana, ni pigo la kisaikolojia kwa benchi la ufundi, kwa sababu itabidi wawe na mchezaji sio chaguo la kwanza kwa nafasi ya kumrithi Fabrice Luamba Ngoma. Wachezaji wanapatikana, wapo sokoni, lakini wa sifa ya Moussa Balla Conte mwenye umri mdogo miaka 21, alafu urefu wake futi 6 na inchi 1 ni sawa sawa na Fabrice Luamba Ngoma, ingawa umri amezidiwa miaka 10 na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa vyote vile itakuwa ni pigo. Ikumbukwe mechi kwa mfano waliocheza Simba dhidi ya CS Sfaxien kule Tunisia ni miongoni mwa mechi ambazo zilimtambulisha Moussa Balla Conte kwa klabu nyingi za Tanzania ikiwamo Simba yenyewe na nyinginezo. Ni kwa sababu gani? Alionyesha kiwango bora sana kwenye mechi hiyo Tunisia kule. Simba walishinda 1-0. Lakini miongoni mwa wachezaji ya CS Sfaxien waliong'ara alikuwa ni pamoja na Moussa Balla Conte ambaye kwenye mipira ya juu akipigania na viungo wa Simba hasa Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma alipigania mipira mitano, Moussa Balla Conte aliwini mipira yote kwa 100%. Lakini mipira ya chini aliwini mipira mitano kati ya mipira minane aliyopigania ya chini, ambayo ni ufanisi wa zaidi ya 50%. Kwa hiyo unaona kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Fadlu Davids kwa sifa alizozitaja Ahmed Ally zinafanana fanana na Moussa Balla Conte ambaye Fadlu amemshuhudia katika mechi mbili alizokutana nazo vizuri sana. Kwenye mechi waliocheza Tunisia walishinda 1-0, kwenye mechi kwa Mkapa jijini Dar es Salaam ambayo pia Simba walishinda mabao 2-1, mabao mawili yakifungwa na Kibu Dennis Prosper. Mechi zote hizo huyu Moussa Balla Conte aling'ara sana. Ni mchezaji wa kimataifa wa Guinea ambaye ndani ya Simba anamkuta raia mwenzake wa Guinea, golikipa Musa Kamara. Sasa wakimkosa, maana yake ni dhahiri kwamba kuna pigo la kisaikolojia kwa benchi la ufundi, lakini na Simba yenyewe, kwa sababu kama hesabu zilikuwa yeye ndio mpango A, akipatikana mwingine itakuwa ni mpango B. Msisitizo, haya yanaelezwa kama tetesi. Simba hawajasema mpango wa kwanza nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma ni Moussa Balla Conte, la hasha, bali walichokisema kupitia kwa Ahmed Ally ni kiungo mwenye uwezo wa kudribble mipira akiwa na mali kuitunza asinyang'anywe, mpambanaji, kiungo wa shoka, na yeye amedhihirisha katika michezo ya kombe la shirikisho ni mpambanaji, Kiungo wa shoka, ndio maana akacheza hadi faulo 15 kulihami lango lao. Nadhani ndivyo itakuwa hivyo, lakini vinginevyo Moussa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji walionyesha kiwango kizuri sana katika ligi kuu ya Tunisia msimu uliomalizika wa 2024-25 akicheza mechi 22 kati ya 30, lakini kwenye kombe la shirikisho akicheza mechi zote sita ambazo timu yake ya Satisfaction ilicheza katika hatua ya makundi na kuonyesha kiwango bora sana.